Vijana wengi sasa hivi wanatamani kufanikiwa, lakini hawajui nini wafanye kwenye maisha yao ili wafanikiwe. Vijana wengi wanatamani kuwa na maisha, lakini wanatamani kupata njia halisi ambayo inaweza kuwafanya wao wakatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kinachowashinda vijana, wanataka alale leo, kesho amke akiwa na pesa. Ni kitu ambacho hakiwezekani bro. Hakuna pesa za bure. Pesa ni lazima uwe mvumilivu, ni lazima ujitume, ni lazima uwe na heshima na nidhamu. Ukiwa
Chief Goodlove, bwana Chief Goodlove nadhani unamfahamu, huyu jamaa amekuwa akitrend sana. Wengi walikuwa wanasema ni jamaa ambaye ana fake maisha, lakini mpaka sasa hivi huyu Chief Goodlove kiukweli hafake maisha yote. Sababu ingekuwa ni kufake maisha basi ingekuwa ameishiwa, lakini Chief Goodlove bado anaonekana uwezo wake wa hela uko pale pale, ndinga zake, magari yake bado ako nayo. Sasa hakuna kitu chochote ambacho amekiuza. Hii imefanya watu wengi kuona kwamba ni kweli Chief Goodlove mpaka sasa hivi ni ukweli kabisa zile hela ni zake, japokuwa hatujui chanzo chake cha hela ni wapi, sababu ukimuuliza ni wapi unatoa hela, basi yeye huwa na hakujibu, anasema naweza nikakwambia, kumbe ikawa ndio mpango wako huo wa kwenda kunizibia mimi riziki. Kwa hiyo kukwambia pale mahali ambapo mimi natoa pesa, basi siwezi kukwambia. Bwana Chief Goodlove sasa hivi baada ya kuona sakata la tajiri huyu ameweza kutrend sana, pesa nyingi, watu wamejitolea kutoa mchango wa pesa nyingi hadi ikafikia pesa yani bilioni 1 ya Kitanzania kutoka kwa Katoro family. Bwana, habari hizi zimefikia Chief Goodlove na Chief Goodlove hajakaa kimya bwana, ameweza kuongea na kusema kwamba kumbe kuna watu wana hela huku nje. Wakati mimi najiona nina hela, kumbe kuna watu wana hela kuniliko mimi. Lakini pia amependezwa na tajiri huyu wa Katoro jinsi alivyotoa pesa nyingi. Unajua watu wengi walikuwa nadhani watu ambao wanakaa Dar es Salaam ndio ambao wanamiliki hela peke yao, lakini kumbe tajiri Katoro huyu wa Geita amekuja kuonyesha watu kuwa hata watu wanaokaa mikoani huku basi huwa wana hela, huwa wana pesa. Ni vile tu kuna muda hawataki kuweka wazi mambo yao, hawataki kuweka wazi mambo yao kwenye mitandao, lakini kuna watu wanamiliki hela nyingi sana, ikiwemo ni huyu mwamba mchimba madini na pia muuza madini ambaye anajulikana kama vile Buyamba, Sylvester Buyamba, ambao ndio huyu ambao watu wanamuita tajiri wa Katoro. Chief Goodlove anasema sasa huyu jamaa anawakilisha wale matajiri wa kijijini. Unajua kuna matajiri wa kijijini na matajiri wa mjini, mtazamaji. Matajiri wa mjini ni wale watu walikuwa kijijini lakini wakaona kukaa kule ni ushamba, wakatoka kijijini wakaja huku Dar es Salaam, huku Dodoma, yani kwenye hii miji mikubwa mikubwa huko. Lakini kuna wale wa kijijini ambao bado wako huko huko vijijini kama mikoani huko, ndio wao na Katoro hao, mikoani Katoro huko Geita huko ndani huko, ndio hawa ambao walikataa kwenda mjini wakaamua kukomaa huku huku huku, yani walikataa kwenda mjini wakakomaa huku huku kijijini. Na sasa Chief Goodlove naye anajiweka kwenye orodha ya hawa ambao wako kijijini. Chief Goodlove anasema kwamba yeye ni mfanyabiashara na hata pia ni mtu ambaye ana hela, lakini yeye anakaa upande wa kijijini, sababu anasema kwamba yeye ametokea utajiri wake, japokuwa amekuja kuuzalisha mjini, lakini ameanza nao huko huko kijijini. Kwa hiyo yeye na yule mshikaji wake wa Geita, yaani yeye na yule jamaa wa Geita amesema anamkubali sana na wako pamoja. Bwana Chief Goodlove kwa mara ya kwanza kabisa aonyesha kumkubali tajiri wa Geita Katoro kule upande wa Geita pia vile vile, sababu Katoro ndio ambao iko upande wa Geita. Yaani Geita ni kubwa ikiwemo Kahama pia. Bwana, nitakuwekea video hapa ya Chief Goodlove umsikie mwenyewe vile ambavyo anaongea kuhusu tajiri mwenzake ambao ni huyu tajiri wa kule upande wa Katoro.
Nani hatupendi, nani sijui hatufuatilii, sijui nani anasema nini kuhusu sisi. Hatusikilizi wala hatujali kuhusu wao.
Tunachotaka sasa hivi ni pesa tu, tunataka doo, tunataka hankala, tunataka faranga, tunataka makuta, tunataka mani, doo, fedha. Swala la nani hatupendi hilo tumemwachia yeye mwenyewe asiyetupenda, kwanza makalio yake. Yaani swala la sijui nani hatupendi, sijui nani anasema tuna pesa au hatuna, sijui makalio ya bibi yake alifanyaje, hilo sisi halituhusu. Sasa hivi tunataka tu doo, tunataka tu pesa, tunataka tu hela. Yaani popote patakapokuwa na stori ya hela niweke mimi kati, niko ndani. Yaani kama kuta chochote kitakuwa kinahusiana na fedha niweke ndani. Lakini kwenye masuala ya nani anatuchukia, nani hatupendi, sijui nani anatuongelea nini, sijui kutaka kujua nani mbaya wangu, nani mzuri, sina huo muda. Sasa hivi ni muda wa fedha, kula raha. Popote ambapo patakuwa pana pesa, pana raha, ndio uniweke mimi kati. Yaani kwenye raha, kwenye fedha, kwenye ankara, kwenye makuta niweke ndani. Lakini kwenye kutaka kujua sijui nani anipendi, nani ananipenda, makalio yake mimi sitaki kujua.